Juzi tumewapatia shilingi bilioni 60.
Na Rais Ruto adai kuwa awapatia wabunge pamoja na county government bilioni 60, na akaweza kuwaeleza wachukue bilioni 2 walipe KEMSA na yeye ataweza kuwaongezea bilioni 1. Na baadaye waliweza kukusanya pesa hizo na kuweka kwenye tumbo zao, na leo Rais Ruto ameweza kuwafunua waziwazi.
County government, huyu wa kujaa na wenzake. Mimi nishawaambia juzi tumewapatia shilingi bilioni 60 county governments, na nimewauliza watoe bilioni 2, mimi nitawaongeza bilioni 1.5 ndio tuweze kuhakikisha kwamba KEMSA inaweka madawa ya kutosha kwa hospitali zetu, kwa sababu shida kubwa hospitalini ni madawa. Ni kweli ama si kweli? Shida kubwa hospitalini ni madawa, ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Pale mwananchi akienda hospitalini anaambiwa ya kwamba hakuna dawa. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaulize magovernors, please, nyinyi magavana tumewapatia pesa bilioni 60. Mko na deni ya KEMSA ya madawa karibu shilingi bilioni 4. Mimi nauliza governors wote, lipeni pesa ya KEMSA. Sisi kama serikali tutawasaidia ndio madawa ipatikane katika mahospitali. Hawa wananchi wakienda hospitali wakutane na madawa hospitalini. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Kwa sababu hata tukipanga hii bima, hata mwananchi awe na uwezo wa kulipa, lakini kama hakuna dawa hospitalini, hiyo malipo haitakuwa na maana kwa mwananchi yeyote. Sijui kama tumekubaliana jameni. Watu wa Taita Taveta tumekubaliana? Jambo la mwisho, mimi nataka niwaulize, sisi wote tumekubaliana tunatembea safari moja. Mimi nimesema na nisimama hapa mbele yenu, mimi nikiwa rais wa Kenya sitakubali mambo ya chuki, sitakubali mambo ya ukabila, sitakubali mambo ya migawanyiko, kwa sababu sisi wote kama Wakenya ni ndugu moja, watu wa taifa moja, watu wa mrengo mmoja. Tunataka sisi wote tutembee kama wananchi wa taifa la Kenya. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Taveta, mkubali jameni, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, ndio tuweze kujenga Kenya kwa pamoja. Na wauliza Taveta, nyinyi mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione kwa mkono, tuungane pamoja. Ndio mimi nataka niseme vile nimesema pale nyuma, wale wanataka kuturudisha katika siasa ya chuki, wale wanataka kuturudisha siasa ya ukabila, sisi tunataka tuwaambie Kenya hii imesonga mbele. Kenya hii tunataka umoja. Ile tatizo kubwa tuko nayo ni kujenga barabara, kuunganisha stima, kuhakikisha kwamba kuna madawa hospitalini kwenu na wauguzi. Tumehakikisha watoto wetu wanasoma. That is our business. Our business is not disunity. Our business is not ethnicity. Our business is the unity of the Republic of Kenya. Na mimi nitasimama kidete mbele na nyuma. Hakuna jamii itawachwa nyuma. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Hakuna watu wa mrengo ambaye watawakwa nyuma wa mrengo yoyote ama wa chama chochote. Na ndio sababu nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Watu wa hapa Taita Taveta, jameni, mnakubali tuunganishe Wakenya wote kwa serikali ya Kenya? Mnasema tuungane sote, tutembee pamoja kama Wakenya kabisa. Lakini sasa hii kazi yote mimi nasukuma, sawa sawa, lakini niko na watu wawili wananisumbua sana. Niko na watu wawili wananisukuma sana. Mmoja yao ni huyu Bwire, mwingine ni huyu Haika. Hawa wananiendesha.